Nasema sijawahi ona. Huu ni upendo wa pekee na upendo mliouonyesha kwangu pamoja na wagombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi na wagombea udiwani. Upendo huu lazima tuulipe mara mia.
Inyeshe mvua jua liwake. Na hapa ni viwanja vya Barafu Mburahati ndani ya wilaya ya Ubungo, jimbo la Ubungo, ambapo Dkt. Magufuli amefika hapa licha ya mvua kali, lakini amesema lazima afike hapa kuendelea kuinadi ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa 2020 2025.
Kweli nimeguswa, sijui niwafanyie nini ndugu zangu ninyi. Sijui nianze na soko hilo la mbuzi, sijui mnaliita soko la nini? Mahakama ya ndizi. Kuna matatizo gani kwenye mahakama ya ndizi? Mnataka mimi nifanye nini?
Lile eneo wanalokaa sio rasmi, kwa hiyo hawakai kihalali, kwa sababu bado linamilikiwa na kiwanda cha Urafiki. Kwa hiyo wanachokitaka, wanachokiomba kwako, kwa mamlaka ulionao, ni kauli kwamba ile eneo sasa itakuwa rasmi, limilikiwe na serikali, ili wakae pale kiuhalali, tufanye uwekezaji.
Kwa mamlaka niliyonayo kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 99 pamoja na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007 na sheria zingine zote ambazo ziko chini ya mamlaka ya rais, kuanzia leo wanaofanya biashara pale kwenye mahakama ya ndizi hakuna kulipa ushuru, watalipia vitambulisho tu.
Na mimi nilikuwa na eneo langu lakini nilikuwa naogopa. Lakini sasa hivi mazao ikisharuhusu baba, yani sasa hivi na mimi naona mambo yatakuwa safi. Yaani shida watu tulikuwa tunaogopa, maana ukiweka maeneo mara unaambiwa kuhame mara sijui hivi. Sasa ndio unaona sasa hivi mazali baba akishatoa kauli kusema pale ruksa, basi watu tutaendelea na kazi.
Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya Barafu Mburahati wilayani Ubungo, jimboni Ubungo, jijini Dar es Salaam, ni mimi Doto Kadoshi, EATV saa 1.